Jua alfajiri limeshamiri, mtaani toka na mbili, katikati kapuni mimi oh. Roba langu mabegani, barabarani na zurura tu mtaani, nisokuwa na thamani mimi.
Kiukweli natamani sana maisha kama yako. Natamani kuwa kama wewe.
Kwa nini unatamani kuwa kama mimi?
Nyinyi kwangu ndo riziki yangu ilifayo mimi.
Umesahau ufunguo wa gari.
Asante.
Sikumbuki lini nimeshiba kushinda njaa kawaida.
Kwa sababu na maisha mazuri, mwanamke mzuri, gari na pesa, ambavyo kila kijana anatamani kuwa navyo.
Ni kweli kabisa unachokisema, lakini nafikiri si vyema kutamani kuwa kama mtu fulani, kwa sababu hiyo inaua ukuu ulio ndani yako. Kwa sababu haujui Mwenyezi Mungu amepanga uje uwe nani baadaye. Unaweza kuja kuwa mtu mkubwa kuliko wewe unayemtamani. Unapaswa kujifunza kutoka kwa waliofanikiwa, lakini usisahau, sio wote wenye mafanikio ya kweli. Mavazi, magari na wanawake sio tafsiri halisi ya mafanikio. Mafanikio ya kweli ni afya na amani ya moyo, kwa sababu hata wenye pesa hivyo ndivyo vitu wanavyovikosa na ndivyo vitu wanavyovihangaikia. Nikutakie kazi njema na wakati mwema.
Muuza makopo, muuza makopo, muuza makopo, muuza makopo. Mimi ni muuza makopo, napambana kila siku, ingawa maisha yamenipa majaribu mengi huku. Sitakata tamaa, nitashinda siku moja. Maumivu ya leo yatakuwa historia. Muuza makopo, muuza makopo, muuza makopo, muuza makopo. Mimi ni muuza makopo, ndoto bado hai. Kwenye giza la maisha bado natafuta mwanga wa kweli. Nikianguka nai inuka tena kwa imani. Najua kesho yangu itakuwa bora zaidi. Makopo mikononi, matumaini moyoni. Safari ni ngumu, lakini siku moja.
Asante, asante sana, lakini sidhani kama pole yako inasaidia chochote kile, kwa sababu najua nikirudi nyumbani bila hiyo simu moto utawaka, kwa sababu yule mwanaume hataamini kabisa kwamba mimi kweli simu nimeiangusha. Lazima tu atawaza mambo yake mengine. Cassandra, mume wangu namjua mwenyewe, yaani ni anagubu lenye kasi ya 4G, yaani anagubu Pro Max. Sijui tena namueleza nini.
Hiyo kweli ni changamoto. Lakini wakati unakuja huku hujajaribu kuipigia labda?
Kipenzi, sasa naipigia kwa kutumia simu gani? Na nimetembea na simu moja tu.
Hebu ngoja tuipigie.
Sawa, pigia. Inaita. Halo? Halo?
Halo. Hey.
Halo? Halo? Mimi ndo mwenye hiyo simu nimeidondosha.
Ah, sikusikii kabisa dadangu, sikusikii, nipo kwenye kelele.
Unanisikia hapo? Halo?
Ngoja nitoke hapa kwenye kelele, ngoja nitoke kwenye kelele unipigie.
Unisikii? Halo? Uko wapi? Mimi ndo nimeangusha hiyo simu tu. Imekata.
Hebu tumpigie tena.
Mbona hapokei sasa?
Inaonekana hii simu tayari mtu kashaiokota.
Hiyo simu ndiyo imeokotwa na ndio maana huyo mtu kapokea. Lakini sasa nashangaa sasa hivi hapokei tena. Au hana mpango wa kunirudishia hiyo simu? Ni bora tu apokee, kama anataka pesa aseme mimi nitampatia.
Kwa maisha haya sasa hivi mtu aokote simu akurudishie. Ah, sidhani kwa kweli. Lakini Amina, ni hilo tu la kupoteza simu ndo limekufanya uchanganyikiwe hivi au kuna lingine?
Yaani acha tu Cassandra. Mimi nahisi sijui nina mkosi katika maisha yangu. Sijui ndo sina bahati, yani hata sielewi. Nina maisha mazuri, nina pesa, nina mume mzuri, rijali. Lakini ndoa yangu haina furaha. Ni mimi kila siku nimekuwa ni mtu wa kutoa machozi tu. Sina furaha kabisa na maisha yangu.
Unamaanisha nini kusema hivyo Amina?
Yaani mimi hata pia sielewi. Sijui kuna madhambi labda walishawahi kufanya kwa nyuma familia yangu, mimi ndo nayalipia. Yaani nishuti maisha yangu yani hayako sawa kabisa. Unajua changamoto ya mtoto imezidi kuharibu maisha yangu. Mume wangu amekuwa mkorofi sana siku hizi. Yaani tukilala ni mtoto, tukiamka mtoto, tukikaa mtoto, tukila chakula hakipiti, hakishuki ni mtoto. Yaani
Pole sana Amina, naielewa hali yako, lakini unatakiwa kuendelea kumuomba Mungu kwenye hichi kipindi na uendelee kuwa na matumaini. Lakini pia na mume wako pia anatakiwa kuelewa hali yako. Amina, mimi na imani ipo siku utakuja kuitwa mama. Uendelea kuvumilia tu na simama kwenye ndoa yako.
Jua alfajiri limeshamiri, mtaani toka na mbili, katikati kapuni mimi oh. Roba langu mabegani, barabarani na zurura tu mtaani, nisokuwa na thamani mimi, aibu yenu nyinyi kwangu ndo riziki yangu, inifayo mimi anipaga Mola wangu. Aibu yenu nyinyi kwangu ndo riziki yangu.
Nilikwambiaje mimi kufanya hizi kazi? Eh? Kwa nini unapenda kweli kufanya fanya haya mambo bana? Unaona sasa unapojichafua chafua eh? Hebu angalia. Nini sasa hicho?
Sasa mimi kaka hapa nimefanya ubaya gani? Eh? Mimi sina kusaidia wewe kazi tu. Wewe unafanya kazi ngumu, unazuru huko mtaani. Sasa mimi kukusanya tu makopo kwa kwenye mfuko kuna tatizo kweli?
Hebu nisikilize kwa makini Maya. Mimi kaka yako nipo. Nimekwambia hakuna kufanya kazi yoyote hapa nyumbani wala huko mtaani. Eh? Wewe unaumwa mdogo wangu, hebu jihurumie bana.
Eh? Kwani unapenda kujitesa hivyo? Hmm? Mimi sitaki kufanya kazi yote. Angalia haya madude ni machafu. Humu kuna mengine mabati mabati yakikuchana. Wewe unataka mama huko na baba waanze kunilalamikia mimi nionekane na kunyanyasa sasa hivi, eh? Na kutesa. Acha bwana. Sitaki bwana ufanye fanye hivyo, sawa?
Kwa hiyo kaka, mimi kwa sababu mimi naumwa basi sitakiwi kushika kitu chochote, si ndio hivyo?
Sio hivyo mdogo wangu Mayasa. Eh? Hebu angalia hali yako ilivyo. Madaktari kule hospitali wamesema hutakiwi kufanya kazi yoyote ile, iwe ngumu, iwe nyepesi, iwe vyovyote vile. Hawatakiwi kufanya. Sasa wewe ukaanza kujishughulisha hivi, huoni kama unajiweka hatarini? Sawa.
Sawa.
Usijisikie vibaya bwana, sawa? Nisikilize Mayasa mdogo wangu. Mimi sio kwamba nakuonea ama sipendezwi na unachokifanya. Natamani sana ujishughulishe. Eh? Na wewe uone kama kuna kitu ambacho unaweza kukifanya ukifanya. Lakini hali yako wewe hairuhusu kufanya hivyo vitu mdogo wangu. Hautaki kabisa kugusa hivi vitu, hususan hata hivi vitu vya ncha kali. Haya makopo, kuna mengine machuma humu yanaweza kukukata. Na wewe ugonjwa wako ni ugonjwa ambao ni hatari sana, madaktari walivyosema.
Amina, mi nadhani hautakiwi kuwa na wasiwasi. Kila kitu kitaenda kuwa sawa.
Cassandra, tatizo lako wewe, hujui tunamzungumzia mtu wa aina gani hapa. Mume wangu namjua mwenyewe. Yule mwanaume ni mkorofi. Yaani akisema agombanie tunzo ya wanaume wakorofi duniani, anashika namba 1. Na hivyo anapiga simu sipokei. Yaani mawazo yake kabisa atakuwa anahisi mimi nimechepuka labda namsaliti. Kumbe sio kweli. Yaani mwenzangu yule mwanaume hana imani na mimi hata chone. Hana imani na mimi hata kidogo. Yaani muda wote anajua mimi namchiti tu. Yaani hapo nahisi anapiga simu huko, anapiga simu sipokei. Unaona tena nini hapo?
Rafiki yangu, mi nakuelewa sana. Ila naomba nikwambie kitu kimoja. Ujue mwanaume mpaka anakuonea wivu kiasi hicho, inamaanisha kwamba anakupenda. Wivu ni sababu pekee ya kudhihirisha upendo wa mtu. Mi na imani shemeji anakupenda sana. Ndio maana viwivu, hasira, viugomvi haviishi. Ila pamoja na yote, mi na imani mkikaa chini, mkayaongea, kila kitu kitaenda kuwa sawa. Mi nayaona mapenzi kati yenu, wewe na shemeji mnapendana sana. Kwa hiyo inabidi mkae mweke mambo yenu sawa. Wivu ni lazima kwenye mapenzi jamani.
Ah, my dear, kuna wivu afu kuna wivu wa mume wangu. Yaani umepitiliza. Umevuka kiwango. Labda ningesema ananipenda lakini sio kweli. Kila muda ni maugomvi kwenye nyumba tu. Hakuna maelewano. Yaani maisha yangu mimi na yeye hakuna siku tumekaa tukaelewana hata siku moja.
Nakuelewa mpenzi, lakini huna budi kuvumilia.
Okay. Acha basi mimi niwahi. Nikakutana na hilo gubu.
Aya basi mimi nikuache uende, nisiendelee kuchelewesha mambo yakaja kuwa mengi huko.
Sawa, basi ile namba ikikucheki ya yule mtu aliyokota simu utaniambia, sawa?
Usijali mpenzi.
Hem, jithamini hata wewe mwenyewe, sawa? Tafadhali sana. Sawa, unanionea huruma mimi kakako, lakini mimi sijataka sasa wewe usifanye hivyo. Acha kabisa kujishughulisha na swala lolote lile. Sawa?
Sawa kaka, nimekuelewa.
Sawa. Furahi kwa kunielewa mdogo wangu, sawa? Sasa yes.
Kaka, umeitoa wapi hiyo simu? Na imekuwaje wewe umekuwa na simu kubwa kama hiyo?
Ah, usiogope bwana. Hii simu Katika harakati harakati zangu huko mtaani nikaa nimeiokota huko barabarani.
Umeiokota?
Ndio. Leo asubuhi wakati kwenye mizunguko mizunguko yangu kule barabarani ndio nilifanikiwa kuiokota hii simu. Na nilipoiangalia nilikutana na picha ya mwanamke hapa, nikahisi tu hii simu ni atakuwa ni ya mwanamke. Kwa hiyo hapa nataka nitoke niende kule kwa kina Ngalipa nikaangalie namna gani ambavyo naweza nikawasiliana mwenyewe mwenye hii simu ili tuweze kumrudishia.
Kaka Alvin, kaka Alvin wewe. Isije kama umeiba simu hiyo.
Ina maana mimi uniamini Mayasa? Kweli mimi sijaiba na mimi siwezi kufanya tukio la hivyo hata siku moja kwenye chochote kile, kwa sababu naogopa sana siku ambayo nitakapokuja kuondoka mimi duniani nikakuacha wewe dadangu. Siwezi kufanya tukio la kuhatarisha maisha yangu. Nimeiokota tu kweli.
Nakuamini kaka. Nakuomba usije ukajiingiza kwenye hatari yoyote.
Mimi siwezi kufanya hivyo kweli, siwezi kufanya hivyo dadangu.
Sawa.
Shike basi. Shika.
Mimi sitaki kushika simu za watu.
Shika bwana wewe. Utashika lini sasa? Hii imekuja hata kidogo, hata tushike shike na sisi ujisikie hata na wewe una amani. Mwangalie sasa hata wewe mwenye simu.
Nzuri.
Haya basi ngoja niipeleke basi kwa kule kwa kina Ngalipa nikaone tutafanya nini. Sawa?
Sawa.
Ngoja nikuachie hapa. Haya. Hii hapa mambo ya
Asante kakaangu. Wamiogo amepita hapa lakini nilikuwa sina hela. Kwa hiyo hapa akipita tena nitanunua.
akipita chukua sasa hivi. Hapo chukua miogo yako na juisi. Mimi usiniachie chochote, sawa? Mimi huko huko nitakapoenda kupambana hivyo kumpelekea hii simu nitakula huko huko juu, sawa?
Kwani una hela nyingine?
Wewe usijali, mimi sinaenda huko huko, naenda kupigana pigana huko barabarani.
Asante, ubarikiwe kakaangu.
Jua alfajiri limeshamiri, mtaani tukanda mbili, katikati kapuni mimi oh.
Bye. Usifanye tena haya makazi, sawa?
Roba langu mabegani, barabarani na zurura tu mtaani, nisokuwa na thamani mimi, aibu yenu nyinyi, ndo riziki yangu, irifayo mimi anipaga Mola wangu.
Sawa. Nipokee au? Halo.
Halo, samahani kakaangu. Mimi ni dada ambaye nimedondosha hiyo simu. Tafadhali kama hutojali, naomba nipatie simu yangu. Nitakupatia kiasi chochote kile utachokitaka.
Usijali, usijali dadangu. Na mimi mwenyewe ilikuwa dhamira yangu ni kumpelekea mwenye hii simu. Na hata mazingira nilipoiokota hii simu, nilijaribu kuangalia kuna kule labda naweza nikamuona mwenyewe, lakini sikumuona kabisa. Kwa hiyo dhamira yangu ni kukuletea simu dadangu. Sasa sijajua upo wapi ili nikuletee.
Mimi ninaishi Goba, kama unaweza niletea
Goba.
au request mimi nitailipia.
Dadangu, Goba ni mbali sana. Mimi nipo Kivule huku. Na hata ukiniambia nipande daladala siwezi. Hata kuniambia sijui hiyo unaniambia sijui ni request, sijui nifanyaje. Hayo mambo mimi ndo hata siyajui dadangu. Cha kufanya mimi ili nikusaidie dadangu, wewe njoo huku. Huku Kivule unapajua maeneo gani? Maana mimi simu nimeiokotea Kivule huku. Hapo sasa, hapo unaona hapo matembele hapo. Wewe njoo moja kwa moja, kuna kanisa kubwa hivi mkono wa kulia. Lifuate hilo kanisa. Kuna mkono wako wa kulia ukifika kuna miti imepangana hivi ya kivuli, afu kushoto kuna kibanda cha duka. Tukutane pale kwenye ile miti. Unapafahamu hapo?
Ndio, napajua. Ila sio mwenyeji sana huko.
Basi tukutane hapo hivi mida ya saa 9.
Sawa kakaangu, nakuja huko.
Haya sawa dadangu, haina shaka. Sasa hapa siendi kuangalipa, naenda kumpelekea udada simu yake. Tayari kashapiga.
Amina, Acha kunifanya mimi mjinga. Mimi sio mpumbavu. Sijui unanielewa? Yaani umeamua kutumia kugombana kwetu, kulumbana kwetu kama sababu vile, si ndio?
Lakini mume wangu, sasa kwa nini mimi nikudanganye? Kila kitu tunachokiongea hapa ni ukweli mtupu. Alafu shahidi wewe mwenyewe umemsikia mwenyewe hapa kwa masikio yako.
Nimemsikia nani? Nimemsikia nani mimi? Mimi nimesikia unaongea na hawara yako, japokuwa sijasikia, lakini yule ni hawara yako yule. Yaani kutofautiana kwetu umeamua kutumia kama sababu vile, si ndio? Umeamua kutumia kama sababu utoke hapa uende huko akakuliwaze, kashakuliwaza, si ndio? Au umerudi kufanya nini sasa hapa? Amina, wewe hujapoteza simu. Yaani umeacha simu kule kwa sababu zako maalum, una sababu zako binafsi. Sasa kasa mimi sio mjinga, mimi sio mpumbavu Amina.
Mume wangu, sasa kwa nini mimi nikudanganye? Wewe ndo mwanaume wangu, sina mwanaume mwingine mimi tofauti na wewe. Sasa unavyosema mimi sijui nimetoka kwa mwanaume wangu, sijui nimeacha simu kwa makusudi, nataka niende tena, unanikosea.
Nisikilize. Tena nisikilize kwa makini. Mimi ni mwanaume wako ndio, nakubali. Sasa ni kitu gani kilichokutoa hapa wakati tumetofautiana kidogo tu aliyekuwa tunaweza tukazungumza na tukaweka sawa, eh? Ukaamua kutoka kuniacha mimi na kwenda huko. Kilichokutoa ni kitu gani? Kwamba mimi unanidharau, mimi ni mjinga, mimi mpumbavu, si ndio?
Hapana, sawa, kweli nimekosea kutoka, lakini mawazo yako yako wrong. Sio kweli unachokifikiria. Sijafanya hivyo mimi.
Nisikilize mwanamke. Mimi si mjinga. Mimi si mpumbavu. Eh? Sawa. Ipo siku maji na mafuta siku zote havijawahi kulandana. Ipo siku nitaujua ukweli. Nitamjua huyo mpumbavu, huyo mjinga anayekujaza kichwa. Eh. So unataka kufuata simu, sawa? Wewe, niache nitakutia mabao sasa hivi. Sasa hivi. Wewe. Wewe. Nitakuumiza. Nitakuvunja wewe. Mbavu wewe.
Lakini kasema atairudisha. Ulienda wapi? Yaani nimeita sana hapo lakini nikaona kimya. Na hapa nilikuwa naondoka maana nina haraka hatari.
Nilitoka mara moja. Kuna nini? Mbona umerudi hujabadilisha hata nguo?
Na hali ya kubadilisha nguo. Yaani hapa niko hai hai. Nimefanikiwa kuwasiliana na ule mkaka. Kuna sehemu amenielekeza tukakutana. Alafu ni huku huku. Amesema sijui naniliu kivule kanisani pale. Kuna barabara ya vumbi imeingia kushoto hivi imenyoka. Naenda mbele kidogo alafu kuna sehemu kuna maframe meusi yamepangana hivi, kwa huku kuna genge kubwa. I think huo mtandao unatumia hilo genge. Nikasema hapo ndo pale naposhuka kwenye Bolt. Yes. Kwa hiyo ndo naelekea kukutana naye hapa.
Amina, ndio mimi napajua hapo unaponielekeza. Lakini unamwamini huyu mkaka mpaka unaenda kuonana naye?
Sasa kwa nini nisimwamini jamani? Wakati amepokea tena kwa mara ya pili na amesema ana simu yangu na amekubali kukutana na mimi. Kama angekuwa hana mpango wa kunirudishia, alikuwa na uwezo wa kuizima hiyo simu, maybe akatoa line, akaivunja, akauza, akapata pesa. Lakini kama kaamua kuonesha moyo kunirudishia, ni sawa. Nimemwamini, ngoja nikakutana naye hapo anipatie tu simu yangu. Maana hiyo hali ya nyumbani kwangu imechafuka vibaya mno. Yule mwanaume ni ameongea hatari. Anasema kwamba hiyo simu mimi nimeacha kwa mwanaume wangu. Alafu mbaya zaidi sasa, si nilitumia simu yake kuzungumza na mkaka aliyekuta simu yangu. Kusikia sauti ya mwanaume, moto umewaka. Yaani kisukari chake kikapanda. Ameongea, amenipanikia, ananiambia oh, huyu ni mwanaume wako. Umempa simu, ukaamua kabisa uiache huko huko ili mradi upate nafasi ya kurudi tena. Nikamwambia hamna, mimi simu nimeiangusha na huyu mkaka ndo amepokea pia, ameniambia kwamba anao yeye tukutane. Hapana, yani mpaka naondoka hapa hajaamini kabisa. Kwa hiyo ngoja niende nikachukue hiyo simu nirudi nayo ili nimshushe hasira zake.
Pole sana, lakini Nikisema nikuelekeze hautopaelewa. Hapa cha kufanya sasa, ngoja nikuitie boda hapo akupeleke hapo hapo. Lakini Amina, kuwa makini sana. Sasa hivi watu wamebadilika sana mama yangu. Sije ukaenda kufanyiwa kitu kibaya huko.
Usijali mpenzi wangu, nitakuwa makini. Alafu uzuri ni sehemu tu ya wazi, wala sio kwamba ni pa kujificha, ni sehemu tu ya open kabisa, ni barabarani tu. Kila mtu anapita pale, kwa hiyo hawezi kunifanyia kitu kibaya.
Ah, sawa. Basi ngoja nikuitie boda.
Ah, kiukweli sina muda kusubiri. Twende wote tu hapo kijiweni.
Ah, sawa tena.
Muuza makopo, muuza makopo, inauma. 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 Masikini dada yangu, masikini rafiki yangu, yeye ndiyo ndugu yangu mimi.
Yuko wapi huyu?
Masikini dada yangu, masikini rafiki yangu, yeye ndiyo ndugu yangu
Muda unazidi kwenda. Sijui anatokea wapi. Ah. Ah. Ona sasa muda unazidi kwenda. Mtoto alitokei. Ah. Uff. Wacha niendelee kusubiri subiri kidogo, pengine labda ndio yuko njiani anakuja. Ngoja nisubiri. Mbona aji? Au na yeye ni wale wale tu, hana mpango wa kuja ananidanganya. Lakini kama ingekuwa hivyo, asingepokea simu na kusema kwamba ataniletea simu hapa. Itakuwa labda ataniletea kweli. Okay. Ah. Labda huenda sio fungu langu. Okay.
Machozi yananitoka kimya kimya, lakini naificha huzuni ya dunia. Nimeanguka mara nyingi njiani, bado nasimama kwa nguvu moyoni. Muuza makopo, muuza makopo, muuza makopo, muuza makopo. Mimi ni muuza makopo, napambana kila siku, ingawa maisha yamenipa majaribu mengi huku. Sitakata tamaa, nitashinda siku moja. Maumivu ya leo yatakuwa historia. Mimi ni muuza makopo, ndoto bado hai. Kwenye giza la maisha bado natafuta mwanga wa kweli. Nikianguka nainuka tena kwa imani, najua kesho yangu itakuwa bora zaidi. Mvua ikinyesha bado nipo barabarani, nikikusanya makopo kwenye kona za mjini. Viatu vimechoka, nguo zimepauka, lakini matumaini bado hayajafa. Naona wengine wakipita kwa magari, mimi nasukuma maisha kwa miguu zangu.